Usikii sasa bana, hapa kuna mambo na mahali penye hii mambo iko ni moja kwa moja mpaka pale Garissa Court. Hiyo mtaa naona kuna kijana fulani mdogo sana anaitwa Anthony amefungwa miaka 30. Makosa ikiwa gani? Makosa ikiwa ya kwamba huyu Bazenga aligenyesha employer wake 2 years ago. Hiyo sasa ni 2023 May. Sasa unasikia ati vile shughuli ilianza, huyu Anthony alikuwa anawakia bazenga fulani yako hapa Walalo, anaitwa Hassan. Sasa Anthony na Hassan walikuwa wamekaanisha pamoja for 9 years, na nikisikiza mpaka mtoto wa huyu Hassan akibonga, Hassan alikuwa amechukulia huyu Anthony kama mtoto wake. Una get your story mpaka hapo? Lakini sasa job ikaenda chini kidogo. Hassan akaambia Anthony ni aje, fanya aje, wewe ingia mtaani kwako, alafu vitu zikikuwa mzuri mimi nitakushtua tu kama kawaida. Lakini sasa badala ya Anthony aende mtaani kwake, kwao ni huko hivyo pande za Mbeere, badala yake kuingia mtaani, usikisa bana Anthony aligenyesha Hassan. Okay. Hata sasa story iko kwa kumgenyesha. Mahali story iko ni ati alimgenyesha, akarudi akamzika, ndiye akaingia wapi moja kwa moja mpaka Mbeere. Sasa familia ni andamane moja kwa moja mpaka kituo cha polisi iende iseme, "Hey, rada Hassan wetu wewe hatumcheki." Sasa ni investigations ianze, wanakuja wanapata mwili mahali ilizikwa kidogo kidogo. Hassan S alishaipaka enda pande za Embu. Sasa ni wamfuate sasa waanze kumtrail. Usikii sasa bana wanapatana na Anthony, anaitwa Anthony Nyaga. Akiwa hivyo mtaani kwake mazee kama amechill, wakamchukua sasa akaikangwa ndani. Ndio sasa jana ama ndio juzi hii kesi yake ikaditamainiwa, ni jana Thursday. Kesi yake ikaditamainiwa na ni jana ama ni juzi, wewe jua tu ni hapo, achana part ni ya lini, but si kitambo sana, juzi kesi yake ikaditamainiwa na huyu Bazenga mazee akapatiwa miaka 30 ndani. Ule judge mwenye alimpatia hii shughuli, mwenye alimpatia hizi miaka 30, ukimwangalia alikuwa anasema that kuangalia na ile ukatili yenye Bazenga alipiga, hata akai kama mtu mwenye ana regret. Unaona vile ati mtu ana pleading kwa court nini, Anthony hata hakuwa na shughuli hata kitu kama hiyo, ndio maana sasa aliamua kumpatia hii harsh justice. Now, hebu niwaulize, okay, unajua mimi nakuanga na ngori juu mimi naonanga kama crimes zingine mzee haufai bana, unaachiliwa, unafaa unaishi huko hivyo ndani. Hebu angalia Anthony, assuming ni kijana mdogo wa miaka 30. Atatoka ndani akiwa na miaka ngapi? 30. Na ujue pia kuna vile jela wanahesabingi, but acha sisi tuhesabu kama roadside thinkers, roadside thinkers ama ndio pedestrian thinking. Hiyo itakuwa ni miaka 60. Bana, kijana 60 si ni kijana mdogo sana. Kama akina Kalonzo, akina Baba bado ni vijana wadogo. Sasa je, mtu mwenye aliachiliwa ataachiliwa akiwa na miaka 60, alafu tena bado akuje kuvuruga hii familia ya huyu Hassan sasa. Juu familia yake inasema in as much as hakuna vile mwili inaweza rudi, wako satisfied na zile shughuli zina happen saa hizi, although bado wanaendelea kuumia, lakini at least wameona justice kidogo imeweza kuhappen. Okay, hebu tuchapiane. Mtu akigenyesha msee, kuna vile hii sheria yetu inafaa kumwachilia kweli, ama wewe uingie tu ndani ukae huko hivyo na madarasa wengine bwana?